Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine nzuri, tuko kwa ajili ya kujifunza na kusikia vile ambavyo hatuvijui au vingine tunavijua kwa upande fulani, au vingine kuna watu wanafundisha au wanaeleza vitu fulani na kumbe viko tofauti na vile ambavyo huwa vinatakiwa viwe. Kwa hiyo nafikiri ushasikia na umeona, na naamini kabisa wewe ni mtu ambaye unaendaga kwenye nyumba za ibada, nyumba ya ibada. Kwa kumekuwa na mambo mengi sana dunia ya sasa, hasa upande kwa mfano wa utoaji sadaka, yani mambo yalikuwa ni mengi. Sasa tuko na mtumishi hapa ambaye anakwenda kutupitisha katika somo linalohusiana na sadaka za kitapeli zilizoko makanisani. Kwa hiyo mchungaji, sikiliza, uache kutapeli. Muumini, sikiliza, usitapeliwe. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Za uzima,
Salama, habari za siku?
salama kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, kutana nayo waga ni nondo nondo.
Ya, lazima tuwaambie watu ukweli. Wengine tumeamua kumtumikia Mungu kwa kusema ukweli bila kujali gharama ya ukweli ni kubwa kiasi gani, kwa sababu ukweli siku zote una gharama yake, lakini lazima wapatikane watu ambao wameamua kusema ukweli.
Ndio, ndio. Sawa. Amen.
Ya.
Karibu sana.
Asante. Leo nataka tuongelee kama ulivyosema, tuongelee sadaka za kitapeli ambazo zingine zinahusiana na uchawi makanisani, kwa sababu tuko kwenye nyakati za mwisho na Biblia inasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari.
Sawa. Ndio, ndio.
Sasa tuko kwenye nyakati za mwisho na nyakati hizi kiukweli ni nyakati za hatari. Sasa watu wakikosa maarifa wanaweza wakaangamia na wakajikuta wanaumia sana kwa sababu ya sadaka ambazo sio zenyewe.
Sawa.
Sasa ili mtu uweze kuelewa kuhusiana na sadaka kwa ujumla, kwanza mimi sipingi sadaka, na lazima watu wafahamu kwamba sadaka sio wazo la mwanadamu. Yaani sadaka ni wazo la Mungu mwenyewe.
Sawa.
Alafu baadaye shetani na yeye akaiga. Shetani huwa ana tabia ya kuiga mambo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alianzisha jambo, alafu shetani na yeye sasa huwa anapenda kuiga mambo ya Mungu. Kwa hiyo kile anachokianzisha Mungu, naona shetani yeye anakiiga.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo unaona sasa, ili uweze kuelewa sadaka kuna points kadhaa ambazo unatakiwa uelewe.
Sawa sawa.
Cha kwanza, point ya kwanza, ili uelewe sadaka halali ni zipi, lazima uelewe kwamba Mungu huwa anafanya kazi kwa kitu kinachoitwa agano.
Agano.
Ya, maana yake Mungu hafanyi kazi nje ya agano.
Sawa.
Mungu ni Mungu wa maagano.
Ndio.
Naposema agano, maana yake ni nini? Agano ni makubaliano kati ya Mungu na wanadamu kwa njia ya damu na maneno.
Sawa. Sawa.
Maana yake damu inaweza ikawa ni damu ya wanyama au damu, kwa mfano damu ya Yesu tunasema ni damu ya agano. Lakini sio tu damu, pamoja na maneno fulani au makubaliano fulani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapozungumzia agano ni kama vile unaongelea mkataba kati ya mwanadamu na Mungu, lakini kwa njia ya damu.
Sawa.
Kwa hiyo ile damu sasa inakuwa kama kitu ambacho kinasababisha yale yaliyokubaliwa yale yatokee au yafanyike.
Sawa.
Unaona? Sasa ukishaelewa hiyo siri utagundua kama ni hivi basi Mungu anaoperate kwenye maagano, na Biblia ni kitabu ambacho kimejaa maagano.
Sawa.
Kwa haraka haraka watu wengi wanafahamu Biblia ina maagano mawili, kwa maana ya Agano Jipya na Agano la Kale. Lakini ukisoma vizuri utagundua hata Agano la Kale sio moja. Ndani ya Agano la Kale kuna maagano mengine madogo madogo mle ambayo yapo, na hayo maagano sasa ni makubaliano fulani ya Mungu na watu fulani.
Okay. Sawa.
Sasa agano moja huwa linakuwa na maagano, linakuwa na mambo fulani ambayo wakati mwingine hayahusu agano lingine.
Ndio, ndio.
Mimi kwa mfano wakati fulani niliwahi kufanya kazi, nilikuwa mwalimu. Nafikiri unafahamu kwamba mimi nilikuwa mwalimu. Wakati mimi nilivyokuwa mwalimu, nilikuwa nafundisha kwa mujibu wa mkataba tulikubaliana.
Sawa.
Lakini kwenye taasisi moja niliwahi kuwa na mikataba karibu kadhaa, nafikiri 4 au 5 hivi. Lakini kila mkataba ulikuwa na conditions tofauti ndani yake.
Sawa. Okay.
Taasisi ni ile ile, mwajiri ni yule yule, lakini terms za zile ya ule mkataba ni tofauti.
Sawa.
Kwa mkataba mmoja ulikuwa ukiisha, nikisaini mkataba mwingine, unaweza kukuta kuna vitu fulani vimepungua au vimeongezeka.
Sawa.
Sasa ningekuwa ni mjinga sana kuingia kwenye kufanya kwenye ile taasisi natumia labda mkataba ule labda wa 4, alafu naanza kuoperate kwa mambo ya mkataba wa kwanza. Maana yake kuna kitu hakitakaa sawa.
Yeah.
Mwajiri hawezi kuwa responsible kwa mkataba ambao hauhusiani na wakati ule.
Sasa na Mungu naye yuko hivyo hivyo. Mungu anafanya kazi kwa mujibu wa maagano.
Okay.
Kwa hiyo inategemea unapostudy Bible lazima ujue ili agano liliingiwa kwa ajili ya nani, linamuhusu nani na kwa wakati gani.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu ukiingia kwenye agano lisilokuhusu wewe, hilo agano linakuwa halikuhusu wewe. Maana utaishi kitu ambacho sio cha kwako, utafeki.
Sawa.
Utafeki. Sasa mitume na manabii wa uongo na wahubiri wa uongo wote kwa ujumla wake. Nikisema wahubiri wa uongo namaanisha huduma zote tano. Kuna mitume wa uongo, kuna manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, wote wapo.
Sawa.
Unaona? Wote wapo.
Ndio.
Lakini pia wa ukweli wote wapo.
Sawa.
Kwa hiyo huduma zote tano za ukweli pia zipo.
Sawa.
Na mimi naamini wa ukweli hawawezi wakafeki mambo ya sadaka kwa nia ya kutafuta pesa, hapana.
Ndio.
Wa ukweli watasimamia ukweli wa neno la Mungu sawa sawa na agano halisi walilopo.
Ndio.
Na mimi sasa nikuonyeshe pole pole ili sasa tuongelee hizi sadaka uweze kuelewa.
Sawa.
Tutaanza na agano la kale kwanza.
Sawa.
Tukizungumzia agano la kale, nimesema ili agano la yenyewe limegawanyika. Kwa mfano, wakati wa Adam na mke wake yule Eva, mama yetu wa kwanza, utaona Mungu hakuingia nao agano kwa njia ya damu, ila tu alisema maneno kwamba Bwana, usile mti wa katikati, siku kila mti wa katikati ya bustani utakufa hakika.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo agano lake yeye na Mungu ili lisivunjike ilikuwa ni kutokula mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wasile.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni aina ya agano, lakini hakuna damu yoyote iliyochinjwa.
Sawa.
Kwa hiyo wakawa wamekubaliana. Na unaona Adamu alipovunja agano, Mungu ni mwaminifu, akahakikisha kile alichosema kimetokea. Unaona?
Ndio.
Sasa hiyo ni namba moja, lakini utaona agano lingine ambalo Mungu aliingia na wanadamu ni agano la Nuhu. Yaani ukitoka wakati wa Adam na mke wake walipoumbwa, watu wakazaana wakazaana mpaka walipofika wakati wa Nuhu. Kile kizazi kikapotezwa kwenye safina, kwenye gharika.
Ndio.
Sasa kile kizazi, wale watu 8 waliotoka kwenye safina waliingia agano na Mungu. Hao nao walikuwa na mambo yao fulani. Hayo mambo yalikuwa tofauti na wakati ule ambapo Adam na Eva waliingia makubaliano na Mungu. Nitakupa mfano.
Sawa.
Kwa mfano kwenye eneo la chakula, baadaye of course nitaongelea kwa kidogo hapo nifafanue. Kwa mfano wao waliambiwa waanze kula wanyama, sio tu matunda kama alivyoambiwa Adam na mke wake kwamba wale matunda na mambo ya mbegu mbegu yale na nini na mboga mboga labda, lakini hawa wao wakaambiwa waanze kula nyama.
Ndio. Kula nyama, okay.
Na hawakuambiwa nyama zote, kwamba hawakubaguliwa kwamba ule nyama aina fulani nyingine usile, hapana. Unaona? Sasa hili agano la Nuhu unalipata kwenye kitabu cha Mwanzo, labda nisome kwa sababu baadaye nitarudi huku taratibu ili niwaonyeshe watu, niwafungue watu ufahamu.
Sawa. Ndio.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8, ukisoma mstari wa 20, Mwanzo 8 mstari ule wa 20 anasema Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi. Samahani, Mwanzo sura ya 8 mstari nitasoma ule wa 20 na 22. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Manake ni baada ya kutoka kwenye safina.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka siku zote sadaka ina uhusiano fulani na madhabahu.
Ndio.
Na madhabahu, hili neno limetumika sana kuwaibia watu kwenye Agano Jipya kwa sababu wengi hawajui maana ya madhabahu.
Ndio.
Madhabahu kilikuwa ni kitu kinachojengwa kwa kutumia mawe, alafu kilikuwa pale juu kinakuwa kama hii, kama unavyoona meza hapa.
Ndio. Ndio, ndio.
Alafu ile juu ya ile meza au hiyo hicho kitu kinachojengwa hapo ndipo walikuwa wanachinja wanyama.
Okay.
Wakimtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inaitwa madhabahu.
Sawa.
Lakini leo sasa watu wanatafsiri madhabahu kwa namna zao wanazojua wao, lakini nia yao kubwa ni kuiba, ni kuwaibia watu.
Sawa.
Sasa hapa anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Unaona? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Alafu anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Sasa ukiendelea huku mbele kwenye sura ya 9 unaona kuna makubaliano ambayo Mungu aliingia na hawa watu.
Sawa.
Unaona, kwa mfano nianzie ile sura ya 9, nitasoma kuanzia mstari wa 8 hapo nikupe ufahamu. Anasema Mungu akamwambia Nuhu na wanawe Pamoja naye akisema, mimi tazama nitalithibitisha agano langu. Nasikia hiyo sentensi, nitalithibitisha nini?
Agano langu.
Agano langu. Nasema agano langu nanyi, tena pamoja nanyi ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu, nasikia hiyo, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa na tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndio ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi, hata itakuwa ni kitanda mawingu juu ya nchi. Anasema upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndio ishara ya agano nililoweka kati yangu na wenye mwili walioko katika nchi. Sasa ukisoma maandiko mengine ambayo hatujasoma huku, utaona ameeleza kwamba habari ya kula kula vyakula. Labda nisome kwa sababu wengine huwa ni wazembe wa kusoma Biblia, ili niwasaidie nitakapoanza kuongelea sadaka.
Sawa.
Kwa mfano ukianzia mstari wa, anasema, nianze tu mstari wa kwanza sura ya 9. Anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mkononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote. Bali mnyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Unaona? Alafu anasema hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa uhai wa mwanadamu. Maanake hapa Mungu anawaruhusu hawa watu waanze kula wanyama.
Ndio.
Sasa ukisoma hii Bible, maanake unaposoma kabla ya gharika, ukirudi nyuma huwezi kukuta mtu yeyote alikula nyama.
Sawa.
Kwa sababu gani? Hakukuwa na hilo agano.
Okay.
Kwa hiyo wanadamu walikuwa wanajua kwamba sisi tunatakiwa kula matunda na mboga mboga hizi mboga za kondeni. Unaona? Sasa hilo ni agano la Nuhu. Sasa hili agano unaona linakwenda mpaka anatokea mtu mmoja anaitwa Ibrahimu.
Ndio.
Ibrahimu ni mtu muhimu sana kwenye imani. Nafikiri Wakristo hata Waislamu pia wanamuongelea sana Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ana kitu kikubwa juu ya imani.
Juu ya imani.
Sasa huyu Ibrahimu unaona yeye aliingia agano na Mungu. Na ukistadi vizuri utagundua wala sio agano moja.
Ndio.
Kuna maagano kadhaa ambayo Ibrahimu aliingia makubaliano na Mungu.
Sawa.
Agano la kwanza unaona Ibrahimu aliingia agano na Mungu juu ya kizazi, juu ya uzao wake.
Okay.
Na hii alitoa sadaka kwenye madhabahu. Labda nisome kwa sababu kama nilivyosema niongee kwa evidence za kimaandiko ili watu wasije wakasema huyu jamaa anajitungia mambo ya kwake. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 15, nitaanzia mstari ule wa 4 pale, nitasoma tu haraka haraka. Anasema neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata urithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabu jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili urithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, upitie ndama. Asema, akamwambia unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ili ndege, anasema ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Ndio.
Bwana akamwambia, sasa sikia hiyo. Bwana akamwambia, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne nitakirudisha hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Ikawa jua anasema ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana, sikia hiyo point, siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu.
Siku hiyo Bwana akafanya agano.
Agano na Abrahamu.
Ndio.
Akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgirgashi na Myebusi. Sasa unaona hili ni agano ambalo Ibrahimu ameingia na Mungu, linahusiana na uzao lakini na ardhi.
Sawa.
Maana hili agano alihusiana na mambo mengine, linahusu tu uzao pamoja na ardhi.
Sawa.
Kwamba hii anaelezea mpaka ule utumwa utakaotokea Misri, lakini Mungu atawatoa kule. Maana yake anatabiriwa mpaka Musa hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Maana yake Musa yuko ndani ya agano lile la Ibrahimu kuonyesha kwamba atakuja atokee ili awatoe watu wale.
Sawa.
Unaona? Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu kuelewa, kuna agano lingine ambalo Mungu alilifunga na Ibrahimu, agano la tohara.
Ndio. La tohara.
Yeah.
Okay.
Hili lilikuwa ni agano ambapo Mungu alihusika akamwambia Ibrahimu lazima atairiwe. Hili lenyewe liko kwenye sura inayofuata Mwanzo, amini sura ya 17 ya Mwanzo, Mwanzo 17 pale, nitaanzia mstari wa 9 uweze kuona.
Ndio.
Anasema Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, kila mwanamume wa kwenu atatairiwa. Sikia?
Sawa.
Maana hili ni agano tofauti na lile lingine. Unaona?
Ndio.
Hili lina kitu kingine cha ziada.
Sawa.
Anasema kila mwanamume wa kwenu atatairiwa, mtatairiwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatairiwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mzaliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atairiwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Maana hili ni agano lililokuwa kwenye mwili. Na ndio maana sasa Wayahudi wanaheshimu sana swala la tohara siku ya 8 kwa mtoto mdogo.
Okay.
Ndio maana unaona hata Yesu Kristo alienda kutahiriwa siku ya 8.
Sawa.
Kwa sababu Wayahudi wao hawatahiriwi kwa maana ya usafi. Unajua kwa mfano kama sisi huku kwetu watu wanatahiriwa tu kwamba ni usafi. Na wengine wanashauriwa na madaktari kwamba magonjwa ya zinaa na nini. Unaona kampeni hizo za tohara zinafanyika kwa nia ya kuwasaidia watu kiafya. Sasa kwa Wayahudi ilikuwa ni tofauti.
Sawa.
Na ukiangalia hapo unaona Ibrahimu ametahiriwa akiwa mtu mzima. Mtu ni mzee kabisa.
Sawa.
Unaona? Na kijana wake, nafikiri ukisoma hapa vizuri utagundua hata Ishmaeli alitahiriwa. Nafikiri alikuwa na miaka kama sio 13 ni 14 pale akatahiriwa na yeye.
Sawa.
Kwa sababu gani? Ni agano.
Ni agano.
Ni agano. Na ndio maana sasa Mungu alikuwa anaheshimu sana hicho kitu. Nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Unakumbuka wakati ule wa Daudi na Goliath. Daudi kabla hajampiga Goliath alitamka maneno kwanza. Akasema, huyu ni nani anayetukana, huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani? Ambaye anayatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa nini aseme huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Je, alikuwa anamtukana? Alikuwa anamtukana, ila anaongelea swala la agano kwamba huyu mtu hana agano na sisi, hana agano na Mungu wa kwetu. Sasa kwa nini anafanya mambo ambayo yanatudhalilisha sisi watu wenye agano? Kwa sababu gani? Maana yake nguvu ya Mungu ilikuwa inatenda kazi kwa sababu ya agano lililokuwa kwenye mwili.
Sawa.
Kwa hiyo Wayahudi sasa, kwa sababu walikuwa wametahiriwa, na hii kwao ilikuwa ni very serious.
Ndio.
Ndio maana ukisoma kwenye Bible unaona kwa mfano kuna kijana mmoja aliwahi kumbikiri yule binti anaitwa Dina. Unaona wale vijana wa Yakobo walikuja wakafanya mauaji makubwa sana kwa sababu ya hicho kitendo.
Sawa.
Maana walichukia kwamba kwa nini binti yetu, dada yetu atairiwe, atolewe bikra na mtu ambaye hajatahiriwa. Maana mtu asiyekuwa na agano. Kwa sababu gani? Agano wakati huo lilikuwa lina operate kwa njia ya damu ya tohara.
Sawa.
Na unajua damu ina siri kubwa sana kwenye Bible unaposoma damu. Sehemu yote ambapo kunafanyika agano mara nyingi utagundua kuna damu fulani lazima imwagike pale. Sasa kwa sababu Mungu ndio alianzisha swala la maagano, shetani naye ameiga.
Okay.
Kwa mfano unaona kwa waganga wa kienyeji utagundua waganga wa kienyeji na wao wanataka damu.
Ndio.
Mtu akienda kwa mganga wa kienyeji anataka kufanya kafara na nini, watamwambia leta mbuzi, leta ng'ombe, leta sijui njiwa. Kwa sababu gani? Wanaiga mfumo wa Mungu.
Sawa.
Lakini kumbuka nimesema kwamba Mungu, ili uelewe sadaka, uwezi ukakwepa kwanza kuelewa swala la agano.
Sawa.
Usipoelewa maana ya agano na lina operate kwa wakati gani, hapo utatoa sadaka kwa mashetani, hapo utaibiwa, hapo utatapeliwa, kwa sababu una operate nje ya kitu halisi ambacho unatakiwa kuoperate.
Sawa. Sawa.
Sasa hilo ni agano mojawapo, agano la Ibrahim. Kwa sababu nitakapoanza kufundisha sadaka tutaanza kurifaa haya maeneo ili uweze kuelewa.
Sawa.
Kuna agano jingine kwenye Bible ambalo ni muhimu sana. Hili agano sasa ndio wengi wanalichukulia kama agano la kale. Hii inaitwa Torati.
Torati.
Ya, watu wengi sana hawajui kama Torati ni agano.
Okay.
Lakini Torati ni agano. Na Torati ni agano kati ya nani? Torati ni agano kati ya Mungu na wana wa Israeli.
Mungu na wana wa Israeli.
Zile kabila 12 za Yakobo au za Israeli zilizotoka kwenye nchi ya Misri.
Okay.
Kwa hiyo hilo ni agano.
Sawa.
Na hili agano watu wengi hawajui kama Torati iliingia kwa njia ya damu. Kwa hiyo wanafikiri tu, wengi ukiwaambia Torati ni nini wanafikiri ni kitabu fulani.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba Torati ilikuwa ni agano, na hilo ndani ya hilo agano lilikuwa na sheria, alafu kulikuwa na amri 10, alafu kulikuwa na hukumu zake kwamba kuna sheria fulani inatajwa na zile sheria ziko 613. Ni nyingi.
Sawa.
Kwa mfano kuna watu wanaofikiri kwamba kwa mfano tunikupe baadhi ya sheria chache za Torati.
Sawa. Sawa.
Kwa mfano Torati nasema kwamba kama wewe ni mwanaume usinyoe kipara.
Usinyoe kipara.
Ukinyoa kipara hiyo ni dhambi.
Okay.
Wala usichonge ndevu, pembe za ndevu kama Bwana Davista, hizo ndevu za kwako kwa mujibu wa Torati hapo, Torati inakupiga nje.
Ingawa mimi sije
Au hata mimi hivi nilivyochonga hivi Torati inanipiga nje. Torati inataka mtu awe na ndevu nyingi kama unavyoona wale Waarabu wanavyofanya vile.
Waislamu hivi wanaita suna, nafikiri kwenye imani ya Kiislamu, kwenye imani ya Kiislamu.
Wanakuwa na madevu mengi sana. Nafikiri ya. Sasa hii Torati ni hicho kitu.
Okay.
Torati ilikuwa ina mambo mengi sana ambayo yako, ambayo watu wengi wala hata hawajawahi kuyasoma na hawayajui.
Sheria.
Sheria.
Siku tupanga siku maalum tutazungumzia hizo sheria. Umeelewa eh? Kwa kirefu sana.
Yeah. Hizo sheria ni nyingi na watu wengi hawazijui.
Na ile kula kutokula nguruwe iliingia hapo.
Ya inaingia hapo.
Ah.
Kwa lugha nyingine ni sheria ya chakula.
Okay.
Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Kule kwa Nuhu tuliona waliambiwa wale wanyama. Lakini hawakuambiwa wale wanyama wa aina gani. Waliambiwa tu general, nyie kuleni. Kwa hiyo ulikuwa ukitaka nguruwe wewe kula. Ukitaka sijui ndege wasiopasuka kwato wewe kula, au yaani hakukuwa na sharti lolote.
Okay.
Lakini kwenye hili agano linaloitwa Torati mambo yalibadilika kabisa.
Sawa.
Torati ilipoingia kwa njia ya damu, kwa mfano kwenye eneo hilo la chakula, ndipo wakaambiwa sasa wasile vitu kama hivyo, unaona kama nguruwe wasile, wasile ngamia, unaona wasile bata, wasile samaki wasio na magamba. Kuna mambo mengi sana pale. Sasa hili agano lazima ujue ni la watu gani.
Sawa.
Ngoja nikusomee kwanza uelewe kwanza kwamba Torati ni agano. Kitabu cha Kutoka sura ya 24. Nitasoma mstari wa kwanza kwa wewe unayenifuatilia na unataka kujifunza. Hii habari inapatikana kwenye Kutoka sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Ndio.
Hapa nataka tuone jinsi gani Torati iliingia kama agano na kwa njia ya damu.
Sawa.
Kwa sababu watu wengi hawajui kama Torati iliingia kwa njia ya damu.
Sawa.
Unaona, inasema hivi. Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkamsujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake. Hapa anaposema maneno yote, maana yake anazungumzia zile amri.
Sheria.
Amri na sheria, unaona?
Amri, okay, amri na sheria.
Anasema alafu na hukumu zake. Hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Maana yake ana maana gani? Maana yake maneno aliyoyasema Bwana kwa maana ya sheria zile 600 na kitu, kwa maana ya amri 10, alafu na kuzitenda hukumu zake. Hukumu za Torati ni kama nini? Kwa mfano, ilikuwa ikitolewa amri kama usizini. Sasa je, ikitokea mtu akazini kunatokea nini? Hukumu yake ni ipi?
Ilikuwa ni kumpiga kwa mawe mpaka kumuua huyo mtu.
Okay.
Kwa mfano nasema ishike siku ya Sabato uitakase. Usipoishika siku ya Sabato kitokee nini? Hukumu yake ilikuwa ni kumpiga mtu kwa mawe mpaka kumuua. Unaona?
Siku ya Sabato.
Hizo ndio hukumu, hiyo ndio hukumu yake. Na kuna mfano kwenye Bible.
Okay. Sawa.
Kuna mtu mmoja alienda kusenya kuni siku ile ya Sabato. Watu wakaripoti kwa Musa. Musa alivyomuuliza Mungu, Mungu akasema tekeleza hukumu. Kwa hiyo wakamchukua yule wakamtandika kwa mawe mpaka akafa. Unaona? Hizo ndio zinaitwa hukumu zake.
Okay, kifupi ina maana wa Sabato ambaye labda ni Msabato anatazama na kusikiliza hapa. Kwa sababu wao wameendelea kushikilia ile, ina maana wameendelea kushika Torati.
Yeah, nadhani kwa sababu mimi sikutaka niongelee kwa maana ya kidhehebu, nitaka nitoe general knowledge.
Sawa. Hiyo mimi binafsi nimeuliza.
Yeah.
Na nimeuliza kwa sababu kuna mtu pia angetamani labda kujua.
Yeah, kama Yeah, iko hivi, mtu yoyote anayesema anashika Torati, ili sasa ukubaliwe kwa mujibu wa Torati, hawa wana wa Israeli sharti ni kwamba ushike kila kitu na usichakachue hata kimoja, na nitakuonyesha baadaye kule kwamba kwa agano hili ili liwe na nguvu ni lazima ushike amri zote 10, ushike sheria zote na utende hukumu zake kama zilivyo.
Sawa. Sawa.
Yaani usijiundie ya kwako tena.
Sawa.
Yeah. Anasema Musa akaenda akawaambia watu maneno ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima. Unasikia hiyo? Akajenga nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Anasema na nguzo 12. Hilo neno ni muhimu. Manake hizi nguzo 12, kwa nini nguzo 12? Kwa sababu ni makabila 12 ya Israeli. Unaona, anasema kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akasema akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Unaona? Asema Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akanyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, haya yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Maana hilo ni kubaliano sasa, hilo ndio agano.
Makubaliano.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine Torati, kumbe unapata picha, kumbe Torati ni makubaliano kati ya Mungu na taifa la Israeli, yaani makabila 12 tu.
Sawa.
Kwa hiyo Torati haikuhusu kabila lingine lolote duniani.
Okay.
Maanake sisi huku, kwa mfano sisi wa Tanzania, ilikuwa haituhusu kabisa.
Okay.
Kuna watu walio jirani jirani na kule hawakuhusika, kwa sababu Musa wakati anakubaliana kwa damu ya ng'ombe, alipowanyunyizia wale watu pamoja na pale madhabahuni alipopeleka ile damu, wakaingia makubaliano kwamba watatii hizo amri 10, watashika hizo sheria zote na hukumu zake watazitenda. Alafu ikawa Mungu amekubaliana nao kwa njia ya damu. Kwa hiyo sasa, kwa mfano mimi na wewe Davista, tukiangalia chanzo cha imani yetu ni sisi chanzo cha imani yetu sio damu ya ng'ombe.
Yeah.
Sisi chanzo cha imani yetu ni damu ya Yesu. Manake lazima ufate kile ambacho damu ya Yesu inasemaje.
Ndio, ndio.
Hicho ndio kitakuwa kinakuhusu wewe.
Sawa.
Lakini kwa hawa hapa wakati huo wanatembea katika ile agano, manake iliwahusu hawa watu tu, hizo kabila 12 zilizotoka kwenye nchi ya Misri. Na ndio maana ukistudy Bible sasa utagundua kumbe kuna mambo yaliyotokea baada ya hili agano. Kabla ya hili agano hayakuwepo.
Okay.
Na watu hawakuyaishi kwa sababu hawakuyajua na haikuwa dhambi kwao.
Sawa.
Kwa mfano nikupe mfano, kwa mfano swala la marriage.
Sawa.
Marriage ina namna fulani ambavyo yani ndoa inatafsiriwa tofauti sana kwa mujibu wa Torati na kabla ya Torati.
Sawa.
Kwa sababu kuna mambo mengine watu waliyaishi kwa sababu hayakuwa dhambi waliyafanya.
Okay, okay.
Unaona, kwa sababu ya aina ya agano walilopo.
Mfano?
Kwa mfano mambo ya marriage, si ndio? Ukisoma agano la kale kule utaona watu walikuwa wanaoa wake wengi. Unaona?
Agano la Kale.
Wanaoa watu wake wengi na huoni sehemu yote Mungu akikasirika. Kwa sababu ilikuwa kuna nature ya agano liko ndani.
Ndio, ndio.
Lakini unaona sisi huku leo, kwa nini leo Kristo kunakuwa na tabu ukioa wake wawili watatu? Kuna watu wanasema huyu sio Mkristo na nini? Ni kwa sababu ya nature ya agano tulilo nalo.
Tulilo nalo.
Kwa hiyo watu wanatafsiri mambo kwa mujibu wa wako kwenye agano gani, makubaliano yao ni yapi na Mungu.
Sawa.
Unaona? Sasa usipoelewa hiyo kitu, tunapozungumzia sadaka, na sadaka iko hivyo hivyo. Unapochukua sadaka lazima ujue hii sadaka iko tunatoa kwa mstari huu, mstari mtu aliyouchukua anakuambia utoe hiyo sadaka, ameutoa wapi? Kwa agano lipi? Je, hilo agano linaruhusu kweli kanisa? Kwa sababu iko hivi, kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa kanisa, Kuna kitu kinaitwa taifa la Israeli, alafu kuna kitu wanaitwa wapagani au wanaitwa watu wa mataifa.
Ndio. Sawa.
Sasa haya ni makundi matatu tofauti kabisa. Kanisa sio watu wa mataifa. Na Wayahudi pia kuna, au wana wa Israeli wana mambo fulani fulani, wakati mwingine yanatofautiana na kanisa na wakati mwingine yanatofautiana na watu wa mataifa.
Okay.
Kwa hiyo unaposoma maandiko yoyote lazima uyatafsiri kwa muktadha huo, kwamba unatafsiri maandiko katika muktadha wa agano gani?
Sawa.
Hayo maandiko yanamuhusu nini? Yanamuhusu nani?
Ndio.
Unaona, je, yanalihusu kanisa au yanamuhusu nani? Sasa matapeli wote kazi yao ni kutafuta maandiko, kwa sababu watu hawajui hichi ninachokisema. Watachukua tu andiko lolote maadamu limeandikwa kwenye Bible na watalitumia vibaya kwa nia ovu. Na ndio maana kama jana unakumbuka tulisoma, labda kwa sababu wengine labda watakuwa hawajaona hiyo video, ngoja niwaonyeshe andiko fulani hapa kwenye Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6, uone Biblia inachokisema. Anasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Unasikia, wahudumu wa nini? Wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huisha.
Wa Agano Jipya. Ui.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kumbe unaweza ukachukua maandiko haya ukiyatoa nje ya agano, Biblia inasema hayo maandiko yanaweza kuua.
Okay.
Maana yake ni maandiko kweli hapo, lakini hayo maandiko yanaweza kuua kabisa, au yanaweza yakaharibu maisha ya watu kabisa.
Sawa.
Ndio maana watu wanaweza wakachukua maandiko hapa, na kwa sababu wewe huna maarifa, unajikuta sasa unayatendea kazi na yanakumaliza.
Yanakumaliza.
Yanakumaliza kabisa. Ndio maana jana nilisema kwa mfano hata shetani wakati anamjaribu Yesu alitumia maandiko. Lakini sasa alikuwa anayatafsiri out of context, kwa nia tu fulani ovu, kwamba huyu akiingia kingi akiingia kingi tu hapa nimemmaliza, amekwisha.
Yeah. Ya kumpoteza mtu. Ya maisha.
Sasa ndio hivyo unaona watumishi wa Ibilisi wanavyofanya kwenye eneo la sadaka. Na ndio maana nimeona nianzie mbali alafu nianze kuchambua hizi sadaka makanisani, jinsi ambavyo watu wanaibiwa, jinsi ambavyo watu wanaumizwa na wanaingizwa kwenye madhabahu za kishetani bila wao kujua.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukishaelewa hiyo point, nikupe mfano tu tofauti kidogo kabla sijaingia huko kwenye sadaka. Kama nilivyosema kwamba ukishajua kwamba maagano haya kwanza yaliingia kwa njia ya damu, point ya kwanza, lakini sio tu damu na maneno kwenye madhabahu fulani.
Sawa. Ndio.
Ukishajua hiyo sasa unaanza kuangalia mambo mbalimbali kwamba je, nikisoma kwa mfano katika agano hili, je, hiki kitu kipo? Kwa mfano tohara, ukienda wakati wa Adamu na mke wake, Adamu hakutahiriwa, wakina Kaini wote, wakina Abeli, hamna aliyetahiriwa.
Yeah. Okay.
Kwa wamekwenda, hicho kizazi kimekwenda, wakina Nuhu wote hao, unaona hawakutahiriwa. Unaona, mpaka anatokezea Ibrahimu ndio anaambiwa swala zima la kutahiriwa. Unaona?
Okay, okay.
Maana watu wote wa zamani walikuwa hawatahiriwi.
Sawa.
Na tohara sasa Ibrahimu kama nilivyosema sio usafi, ni swala la agano kwenye mwili.
Agano.
Kwa hiyo Mungu akiangalia tohara anaona hapa kuna nguvu zake, kuna kitu fulani amekiahidi pale. Unaona, kwa sababu ni agano. Ndio maana kwa mfano ukiongelea, kwa mfano ngoja nikusomea andiko moja kwenye Wagalatia 5:6, maana kuna kitu kingine kinaitwa agano jipya. Unaona, kwenye agano jipya ambalo lenyewe lilikuja kwa njia ya damu ya Yesu, unaona tohara imeongelewa sana, lakini kwa namna ambavyo inaongelewa haiongelewi kwa namna ya kwamba Wakristo sio sharti la Ukristo kutahiriwa. Manake Mkristo halazimiki kutahiriwa siku ya 8 wala watoto wake.
Siku ya 8. Yaani sio siku ya 8, sio lazima siku ya 8.
Hiyo kwa Wayahudi ilikuwa ni lazima. Yaani sisi huku watu wanatahiriwa tu kwa usharobaro wao, usafi wao, lakini sio kwa sababu ya agano kwamba wanafuata neno la Mungu, hapana.
Huku sisi ndo sisi sio siku ya, sio lazima. Sawa.
Kwa hiyo huku sisi tunatahiriwa kwa sababu tu ni of course wala hatutahiriwi kwa sababu ya dini. Yaani tunatahiriwa tu kwa sababu ya afya.
Afya.
Kwamba mtoto wangu amefikisha miaka mingapi? Labda miaka mingapi, ngoja nimtahiri bwana, asije akaingia kwenye ndoa hajatahiriwa. Unaona? Kwa hiyo watu hawafanyi ile kwa sababu labda wanafanya ile kwa sababu ya neno la Mungu, hapana. Wanafanya kwa sababu ni usafi.
Sawa.
Ukiangalia Wagalatia 5 mstari wa 6, kwa mfano tu tuangalia, wanasema maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno. Unaona hiyo? Wala kutokutahiriwa bali imani itendayo kazi kwa upendo. Kwa Mtume Paulo anasema kutahiriwa hakufai chochote. Sasa ukisoma hii lazima uelewe kwa nini Paulo anasema hivi. Maana yake anaongelea issue ya agano. Lakini ukienda kule tulipoona kwamba kutahiriwa kunatakiwa kupo. Ni kitabu hicho hicho kimoja.
Lakini kwa nini hapa anasema kutahiriwa sio neno, alafu huko anaambiwa watahiriwa siku ya 8? Issue ni agano.
Agano na wakati.
Ehe, na wakati. Kwa sababu ujue kwamba aha, kama ni hivyo sasa, chochote ambacho Mkristo unatakiwa kufanya lazima ujue hiki kitu kwamba Mungu anaoperate kwa njia ya agano. Na yeye ni mwaminifu mno kwenye eneo la agano. Yaani Mungu hawezi akasema uongo kabisa. Ngoja nitoe principle kama mbili hivi. Hasa napoanza kuongelea mambo ya sadaka. Nataka nianze kuongelea sasa mambo ya sadaka.
Sawa.
Kwa sababu nimesema ukiangalia maagano yana mambo tofauti tofauti kadhaa ambayo yanatofautiana kutoka huku kwenda huku, huku mpaka huku. Unaona? Nimetolea mfano kama ile tohara, unaona kuna sehemu, kuna wakati walikuwa watahiriwi lakini baadaye wakatahiriwa, baadaye tena wakaacha kutahiriwa ikawa sio lazima. Unaona?
Sawa, sawa.
Vyakula ni hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa mfano kwenye eneo la vyakula tumesema kwamba wakati wa Adam ilikuwa ni mbegu na matunda.
Ndio.
Baada ya Nuhu akaambiwa wale tu wanyama, lakini hawakupewa sheria yoyote. Lakini Musa alivyoingia na agano lake akasema hapana, kuna wanyama najisi na wanyama safi. Unaona, wanaotakiwa kuliwa ni hawa. Wakatajwa mpaka na orodha pale watu wa najisi ni wapi wasiliwe, samaki wa kutokuliwa ni wapi, wakataja pale vizuri sana.
Sawa.
Unaona, mpaka ndege wakaonekana ndege fulani ni najisi, ndege kama bundi, kunguru na wengine wengine.
Sawa.
Unaona? Lakini labda kabla sijaingia kwenye sadaka nimalizie agano la mwisho ambalo ni agano jipya.
Sawa.
Unapozungumzia agano jipya, sio kitabu cha kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana. Narudia statement kwa sababu ni muhimu. Unapozungumzia agano jipya, huongelei habari ya kitabu kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana, ila unaongelea habari za damu ya Yesu kumwagika pale msalabani, ikawaingiza watu kwenye makubaliano.
Sawa.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unaposoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Yohana, kitabu cha Luka, hivi vitabu vinne vya Injili, ndani ya hivyo vitabu kuna agano la kale.
Sawa.
Manake ni vitabu vya agano jipya, lakini ndani yake kuna habari za agano la kale. Manake nini? Unaona habari za Yesu. Kwa mfano Yesu alienda akatahiriwa siku ya 8. Je, hilo ni agano jipya?
Ni la kale.
Hapana, ni la kale, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajaenda msalabani kumwaga damu yake. Kwa hiyo unaona Yesu aliishi kwenye agano la kale. Na ndio maana Yesu sasa unaona alikuwa anaenda hekaluni, kwa sababu wakati ule ibada za agano la kale zilikuwa zinafanyika hekaluni na kwenye masinagogi.
Ndio, ndio.
Unaona? Kwa hiyo alikuwa anaenda kule kwa sababu yuko kwenye agano la kale.
Okay.
Unaona? Agano jipya lilianzia msalabani.
Damu.
Na hiyo ni siri kubwa, kwa sababu usipojua hiyo unaweza ukachukua mafundisho mengine ya Yesu kabla ya msalaba. Kumbe Yesu alikuwa anaongea na watu wa Torati na sio kanisa.
Okay.
Kwa hiyo ukajikuta wewe unatafsiri vitu vya Wayahudi, wewe ukaving'ang'aniza vile vya kanisa na unaleta shoti. Unaona?
Okay.
Labda nisome maandiko machache kuhusiana na hii agano jipya, alafu nitaingia kwenye sadaka moja kwa moja.
Sawa.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 17,
Ndio.
hapo kuna siri kubwa hapo imefichwa. Yohana 1:17 anasema hivi: kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, akaweka vile vituo viwili vile kuonyesha hiyo sentensi inajitegemea.
Sawa.
Manake Torati ni agano kama nilivyosema. Alafu anasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Manake neema na kweli nazo ni agano. Kama vile Torati ilivyo agano na limeletwa na Musa, Yesu naye analeta agano jipya ambalo linaitwa neema na kweli.
Na kweli.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nje ya neema na kweli huongelei agano jipya.
Ndio.
Sasa watu wengi hawajui neema. Unajua watu wengi wanachukua neema for granted, wanachukua neema kama vile ni jina la kike, la mtoto wa kike.
Okay, okay.
Kama mama Neema. Yaani neema watu hawajajua neema ni nini.
Okay.